Shalom shalom, watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu kokote kule unakonisikiliza, nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Na leo tuna ndoto hizi kuu nne, ukiziota unahitaji kuanza kuwa makini sana kwenye maisha yako, kwamba kuna watu au kuna vitu upo navyo karibu lakini havina nia njema, bali vinataka kukuangamiza. Ndoto ya kwanza, unapoota upo darasani unanyolewa nywele na mwalimu, au unanyolewa nywele na mwanafunzi mwenzako, au unanyolewa na mtu usiyemjua au unayemjua. Kunyolewa nywele ni kupelekwa ufahamu, ina maana kwenye safari yako ya maisha, ya maana adui amechukua ufahamu wako, uwe ni ubunifu kwenye kazi, biashara, huduma au chochote kile unachokifanya. Ina maana ni adui anatumia nyota yako, maisha yako, utukufu wako, kibali chako ili ajineemeshe. Anatumia maarifa yako na akili yako ili ajifanikishe. Ndoto ya pili, unapoota kwamba mwalimu anakutoa kwenye chumba cha mtihani na kukufukuza. Anakutoa kwenye chombo cha mtihani na kukufukuza. Ina maana kukimbia mtihani, ina maana ni ishara kwamba umekata tamaa, hauwezi ukafanikiwa, kwa sababu asilimia kubwa ya watu wanaofaulu kwenye maisha ni wale watu ambao wameweza kuyashinda majaribu na vikwazo. Sasa kukimbia tatizo sio kutatua tatizo, lakini pia kufukuzwa ishara ya kukataliwa, kuumizwa, kuonewa, kukosa msimamo, kukosa kupendwa, lakini kukosa kibali. Ndoto ya tatu, unashangaa upo tayari kushindwa maswali kwenye mtihani. Unashangaa unatoka bila kujaza au unashindwa maswali yote. Hiyo ni ishara ya wazi kwamba kwenye safari yako ya maisha kutoboa itakuwa ni kazi. Kila siku utakuwa unashindwa, maisha yatakushinda, hatima itakushinda. Unashangaa utakuweza kupuuza vitu vya muhimu ambavyo vingekusaidia, na mwisho wa mwisho unakuja kuwa mtu wa ajabu. Lakini ndoto ya nne ni ndoto unashangaa wewe ni muigizaji wa mtihani. Unashangaa wewe unawaangalizia watu wengine. Ni ishara ya kukosa umakini, ni ishara ya kukosa maandalizi, lakini pia ni ishara ya kukosa kujiamini. Mtu anayeangalizia kwenye chumba cha mtihani kwenye ulimwengu tu hata wa kawaida, ina maana mtu ambaye hana maandalizi, hajiamini, lakini pia ana possibility kubwa ya kufeli, kwa sababu huwezi ukaamini mawazo na akili ya mtu mwingine zaidi yako. Lakini pia ni ishara ya kutembea kibubu kama kipofu duniani, hauoni fursa, hauwezi ukajitegemea, lakini hauwezi ukajiamini kuchukua hatua ngumu ya kuweza kuleta matokeo makubwa. Kwa hiyo ndoto hizo zinahitaji uchukue hatua haraka, sababu tofauti na hapo utashangaa mambo yanaanza kuharibika, hatima yako inaanza kusumbuka, na ukija kuja baadaye kukombolewa, ushangae kuna gharama kubwa ya kutumia, na mwisho wa mwisho umetumia muda mwingi kuja kupona. Kwa hiyo unachotakiwa kuchukua hatua ni pale unapokuwa umeota ndoto hizi, omba hapo hapo, kanseli hapo hapo, lakini pia mwambie Mungu akusaidie, Roho Mtakatifu akusaidie. Lakini yote kwa yote, hakikisha unasamehe na kusoma maandiko kila wakati. Maisha yako hapa duniani hauhitaji kuwa na hasira. Hasira ni kitu ambacho kitakunyonga, kitakupeleka pabaya na kitakupeleka kwenye moto. Kuna watu wengi wamepoteza watu wa muhimu kwa sababu ya hasira. Kuna watu wengi wamepoteza kazi, wamepoteza position. Sasa hivi wanaishi kwenye magereza kwa sababu ya hasira. Kwa hiyo wewe leo ukikubali hasira izidi kutawala, na kupa uhakika maisha yako yatakuwa ya hatari sana. Mimi naitwa Apostle Johaness John. Ningependa zingatia hizi ndoto, sababu usipozizingatia ukazichukulia hatua, rafiki yangu, utakuta adui kukuumiza hapa duniani ni rahisi. Lakini ukiwa umemtanguliza Mungu, adui hana nafasi wala nguvu hata kidogo. Sasa nikukumbusha utume maombi yako 12, lakini usiache kututafuta kwa ajili ya ushauri na vitabu, ili Mungu wa mbinguni aweze kusaidia, kukuokoa, kukujulisha kinachoendelea, lakini pia aweze kukutegemeza kwa hali na mali. Naitwa Apostle, I love you so much. God bless you, be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.